La nabiyya ba'd wa ba'du. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Leo ni usiku wa fadhila, ni moja kati ya nyakati ambazo Muislamu hatakiwi kabisa kulala wala kupumzika, bali ni moja katika siku ambazo kauli za mwanafunzi wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam walio wengi arja an yakun, inatarajiwa sana kuwa ndio siku ya ule usiku mtukufu wa Al-Qadri, Lailatu 27. Kwa hivi Abdullah ibn Abbas, Abdullah ibn Umar radhiallahu anhum, Aisha, Ubay ibn Ka'bi na wengineo, bali Ubay anasema nakaribia kuapa kwamba siku hiyo, yani Lailatu 27 ndio usiku wa Al-Qadr. Sasa ikiwa hawa ni wanafunzi wa Bwana Mtume sallam wamesema maneno mazito kama haya, sisi lazima siku kama hizi tujitahidi sana kusimama na kufanya kila amali ya kheri ambayo inaelekea kufanywa katika siku kama hizi. Mtume amesema as-salatu khairu mawdu'i, sala ndio katika ibada bora kabisa ya mtu kujikurubisha mbele ya Mwenyezi Mungu Jalla waala. Na ndio maana katika Ramadhani tangu mwanzo watu wanasimama katika qiyamu al-layl kama tunavyoona katika misikiti na kama ilivyokuwa ada. Ilitakiwa mtu wa Kiislamu aichukulie Ramadhan au tarawih kama tadrib, kama ni mazoezi ya kujizoesha yeye mwenyewe, ili Ramadhani ikimalizika amali hii ya qiyamul layl aendelee nayo nyumbani, hata kama kwa rakaa 2 au 4 au hata 6, akiunganisha pamoja na kama Mtume alivyosema ni utukufu wa Muislamu. Aliposema Jibril kwamba Mtume, wa'lam anna sharafa almu'min, elewa, tambua kwamba utukufu wa Muislamu qiyamuhu bil-layli, ni kisimamo chake cha usiku, ule ni utukufu. Na namna nyingine utukufu wa katika hili kumi la mwisho, na utukufu wa tatu ni utukufu wa siku ya Lailatul 27. Kumi la mwisho ni kumi ambalo kwamba Mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam alipoulizwa na masahaba vipi ilikuwa tabia za mtume wetu, Bibi Aisha radhiallahu anha akahadithia akasema kwamba mtume alikuwa idha dakhala al-ashru al-awakhir min Ramadan, linapokuja kumi la mwisho la Ramadhani, ahya al-laila, anakesha usiku, washadda mizara, na yeye mwenyewe anajifunga kwa kuwa anaifungia kazi ibada, wa aiqadha ahla, na anaamsha watu wake wa nyumbani kwake. Hivi ndivyo ulikuwa mwendo wa Bwana Sallam. Kwa hiyo wale watu ambao wanajinasibisha na suna ya mtume, suna ni hii, asitosheke mtu yeye mwenyewe, bali mpaka watu wa nyumbani kwake awe anawaamsha. Bali ye mtume ilikuwa ni tabia yake, takriban mitume wote qiyamul laili kwao ilikuwa ni kitu kama fardhi. Na ndio maana utakuta kwamba katika aya za mwanzo kabisa ambazo mtume wetu alishishiwa, aliambiwa ya ayuhal muzammil qumil laila illa qalila. Mwanzo mwanzo kabisa wa utume aliambiwa maneno haya. Mtume akajizoesha yeye na akaotesha masahaba zake mwanzo mwanzo kabisa, mpaka Allah akamwambia inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adna min thuluthay al-layli wa nisfahu wa thuluthahu wa ta'ifatin min alladhina ma'ak. Si yeye tu, bali mpaka wale waliokuwa naye, taifa, kundi la masahaba. Baada hapa mtume ibada hii akahama nayo, akahamia Madina. Alipohamia Madina, anasema Abdullah ibn Salam radhiallahu anhu, katika maneno ya mwanzo kabisa mtume aliyotuhusia alisema, ya ayuhan nasu, katika hadithi sahihi, enyi watu, afshu salam, at'imu at'am, adama siyam, sallu bil-laili wan-nasu niyam.
Maneno ya mwanzo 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 kabla, mambo muhimu sana ambayo Mtume aliwasema masahaba zake wa Madina, achilia mbali wa Makka. Kule Makka ilikuwa ni amri ya Mwenyezi Mungu, akawafahamisha na watu wakafahamu, wakawa pamoja naye mpaka Mwenyezi Mungu akamsifu akasema, wa ta'ifatu min alladhina ma'ak wallahu yuqaddiru al-layla wan-nahar alima an la tusu fataba alaykum. Alipofika Madina, Mtume jambo la kwanza kabisa katika kufundisha watu aliwaambia kusimama usiku. Ala al-asa wal asaf shadid, katika kitu ambacho kimekosekana katika umma huu ni jambo la kuutumia usiku kama walivyotumia walikuwa kabla yetu sisi. Ni jambo limetokana kabisa. Imekuwa usiku katika watu wa Madina wakati wa Mtume, usiku ilikuwa kila nyumba inarindima na kusikilikana sauti ya Qur'an, watu wanasoma. Ukipita Madina kila nyumba inasoma Qur'an, sauti inatoka. Mpaka siku moja Bwana Mtume sallam anapita, akapita katika nyumba ya mmoja katika masahaba zake akiitwa Abu Musa al-Ash'ari radhiallahu anhu, akasikia anasoma Qur'ani vizuri sana. Mtume akasimama akasikiliza, baada ya muda akaondoka. Asubuhi akamwambia, nimesikia namna gani kwa kusoma jana usiku. Mimi wewe Abu Musa. Kweli? Abu Musa akasema, ningekuwa ninajua kama wewe ndio unasikiliza, basi ningefanya kinanda kizuri sana. Mtume akamwambia, laqad utita mizmaran kamizmari ali Daud, umepewa kama tarumbeta namna unavyosoma, kama vile sauti nzuri ya walikuwa na Nabii Daud na watu wake. Kwa hiyo hii ni dalili kwamba watu wa Madina walikuwa hivi majumba yao. Hata alipofariki Sayyidina Umar, Sayyidina Umar alipofariki alikushaacha hii sunna ya watu au hii bid'a ya watu kuswali tarawih msikitini, kaianzisha yeye hii. Alipofariki jambo hili kaliendelea, watu wanaswali msikitini. Sayyidina Ali radhiallahu anhu anatoka nyumbani kwake na taa yake ya kandili, anakwenda msikitini. Anapita katika msikiti, anakuta nasikia sauti za watu wanasoma Qur'ani. Akasema, ah, ni'ma ar-rajul, namkumbuka sana Umar kwa sababu ya kuona ile namna jambo ambalo amelianzisha. Mambo haya yakaendelea mpaka kwa waliopita, waliokuwa baada yao, waliokuja baada ya masahaba wakaendelea. Ukisoma katika siyar unakuta namna gani kina Thabit al-Bunani na wengineo maimamu walikuwa namna gani wakigawa sala, namna gani wakikesha usiku kucha, namna gani walikuwa majumba haya hakuna time ya kuzimwa taa kabisa. Anasema mmoja katika watabiina, hakukuwa na namna ya kuzima taa, taa zilikuwa hazizimwi. Hazima na nini? Maana walikuwa wanaswali kucha nzima. Wako walikuwa wanaswali kwa kutekeleza suna ya Mtume, anaswali mtu siku kucha rakaa 4 au 8 tu. Anasoma Al-Baqara ya kwanza ina aya 286, halafu anasoma Ali Imran ina aya 200, anakwenda An-Nisa ina aya 165, anakwenda Al-An'am ina aya 200, hakadha, rakaa 4 tu, lakini anapiga mtu juzu 6 mpaka 8. Walikuwa wanafanya hivi. Wengine walikuwa wanakwenda rakaa 200 mpaka 300 kwa usiku mmoja. Wao utashangaa kwa sababu kwako jambo hili ni jipya, lakini wao wakiambiwa kwamba kuna watu wana simu za mkononi wanasoma message 200 kwa siku moja, watashangaa sana, sema hawa watu hawana kazi hawa. Lakini ndio sisi ndo kazi yetu, kucha tunakesha na simu za mikononi, magrupu 20, magrupu 30, message 30 unasoma. Lakini ukiambiwa kama walikuwa tabiina wakiswali rakaa 200 300 unashangaa, lakini hivi ndivyo walivyokuwa. Wamepata wapi? Sunna ya Mtume vile vile. Imekujaje? Imekuja Mtume alipomuhusia mmoja katika masahaba zake aliyekuwa akimtumikia vizuri sana. Siku moja akamwambia, salni, nimefurahi sana leo, hebu niambie unataka nini nikupe, nataka nikupe zawadi, wataka nini? Akamwambia, nataka murafaqataka fil janna. Ninachotamani mimi ni kwamba hapa duniani nikikutamani Mtume ninakuja nakuona, tunazungumza, tunafanya, nakuona. Lakini tukifa wewe utakuwa mbali na mitume wenzio kina Nabii Musa, Isa na wengine, mimi nitakuwa mbali. Sasa ninachotamani mimi Niwe pamoja na wewe peponi. Angalia, ingekuwa mimi au mwingine kama mimi, angemwambia Bwana Mtume, natamani lile joho lako la siku ya Idi, natamani uniozeshe mwanao, natamani kitu kadha, kilemba chako, natamani. Ingekuwa mambo ya kidunia. Lakini angalia namna gani huyu alivyokuwa ana uoni wa mbali kabisa, akili yake iko akhera, sio duniani. Ndio maana Mtume akisema kwamba ittaqu firasata almu'min, ogopa sana uoni wa Muislamu. Anaona mbali sana, kaona dunia hii ni nothing, dunia ni upuzi mtupu, hamna chochote. Anapiga akili yake akhera. Wazungu wanasema think big, fikiria mbali. Akamwambia mimi nataka murafaqata, akiitwa Rabia, nataka kuwa naye peponi. Ndio Mtume akamwambia kwamba kama ni hivyo, fa'in ala nafsika bikathrati sujud, nisaidie na nafsi yako wewe kwa kuswali sana. Kwa hiyo wale waliozingatia hadithi hii wakawa na swali rakaa 100, 200, wengine 300 kwa usiku mmoja, kwa usiku mmoja, tena kwa khushui na kila kitu, kwa khushui na kila kitu, sio mabio mabio, wakiswali kwa khushui na Qur'ani wakisoma. Na wako wengine wakimaliza msahafu katika rakaa hizo, usiku mmoja mtu maliza msahafu. Lakini sisi kwetu ni jambo la ajabu, kwa sababu katika usiku mmoja sisi tunatizama michezo miwili, ndio sisi hao. Mchezo mmoja wa sinema masaa mawili, mtu kakaa anaangalia tangu story inaanza, sijui kafanya nini, kafa, kapata kazi, kauawa, imekuwa wameshindana mpaka mwisho Stengi anashinda, na mtu anazima TV analala. Kwake siku imekwisha. Hakadha maisha yanakwenda usiku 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 usiku, maisha yanakwenda yanamalizika, mtu anaingia kaburini, anakwenda kule kukuta kule muda wake duniani ulikuwa muflis, kuangalia mpira, mchezo wa sinema na mambo mengine. Masahaba hawakuwa hivi ndugu zangu. Kwa hiyo tunaambizana kwamba jamani, tuchukue hii ni kama tadrib. Ndio maana maulama wakasema kwamba Ramadhani ni chuo, wanajifundisha watu mle mambo mengi, mojawapo kujifundisha qiyamul laili. Asiache mtu mambo haya, walau rakaa 2, 4 au 6 awe anasali ili apate faida. Jambo jingine tunakumbushana haraka haraka ni suala la zakatul fitri. Kutakuja mada yake maalum, lakini tunakumbushana kabisa kwa sababu jambo hili muhimu sana. Hata leo mtu kama anaweza aanze kutoa, kesho anaweza aanze kutoa, kesho kutwa anaweza aanze kutoa zakatul fitri. Ni jambo muhimu muhimu sana kwa kila mtu, haitaki tajiri wala maskini, kila mtu. Watu wengine wanasema kwamba mimi sina uwezo, lakini ukimtazama ana kanzu mbili, ana viatu pea tatu, na kila kiatu kimoja 20,000. Zakatul fitri ndugu yangu ni kilo 2.5. Mchele kilo 3,000, ina maana shilingi 3,000, 6, 7, 500 kamaliza. Au sana sana 4,000, 8,000, 4,000 ni 3 3, 8,000, kilo 2.5 kamaliza. Kila mmoja katika sisi ana uwezo. Kila aliyekuwa na viatu pia mbili tatu uwezo anao. Ana kanzu mbili tatu uwezo anao. Ana kofia mbili tatu uwezo anao. Wale masahaba walikuwa wakitoa, si kama kwamba walikuwa na mali nyingi, hapana. Walikuwa na kanzu mbili tu, lakini walifahamu nini.